Zaidi ya milioni 22 zimetumika katika ununuzi wa msaada wa vyakula kwa skuli sita za msingi na sekondari katika jimbo la Tumbatu zilizokuwa kambini kwa ajili ya masomo ya wanafunzi wanaoelekea katika mitihani yao. Makabidhiano hayo ya msaada wa ugawaji wa vyakula yamefanyika katika skuli sita za msingi na sekondari katika kisiwa cha Tumbatu, wilaya Kaskazini A Unguja. Akikabidhi msaada huo, mjumbe wa kamati ya siasa jimbo la Tumbatu, ndugu Shadia Haji Omar, kwa niaba ya mbunge na mwakilishi, amesema malengo ya serikali ni kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu katika mazingira bora yatakayosaidia kuimarisha ufaulu mashuleni.
Zawadi hii tumeitoa kwa wanafunzi ni ujumbe kutoka kwa mjumbe na mwakilishi wa jimbo la Tumbatu. Mimi nimekuja hapa kama kuwakilisha wao, lakini lengo la kuwapa wanafunzi hawa, ili jambo tumezoea kulifanya kila mwaka kwa wanafunzi wa jimbo la Tumbatu ambao wote wanakuwa wanakaa kambi kuanzia msingi hadi sekondari. Lakini pia lengo la kuwapa wao wanafunzi chakula hichi ni kuwapa motisha, lakini na kuwasaidia pia wanafunzi pia na kuwafanya wajitambue na waelewe. Lengo kuu ni kuwasukuma katika masomo yao ili waende wakafanye vizuri katika mitihani yao ijayo tukijaliwa. Kweli idadi ni kubwa, haijakuwa bado katika hali ya kukamilika, lakini roughly tumetumia karibu milioni 22 kwa sababu ni shule zote za jimbo la Tumbatu zote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi roughly ni karibu milioni 22 iliyotumika na 800,000. Mimi wito wangu kwanza kwa wanafunzi waone jitihada ambayo inachukuliwa na viongozi, na viongozi hawafanyi tu hivi kwa kujionyesha kwamba labda wana pesa au wanaweza, lakini wanafanya hivi ili hii ni sehemu ya kuwajali wanafunzi, kuwajali wanafunzi na kutambua umuhimu wa elimu. Wao kama viongozi wamekaa wamelifikiria hili na wameliona kwamba hili jambo lina umuhimu mkubwa wa kufanya, na ndio maana kila mwaka jimbo la Tumbatu mwakilishi na mbunge wake wanafanya jambo hili. Lakini wito mwingine kwa walimu, tunawaomba sana walimu katika hili, inapowafikia misaada kama hii, wao wahakikishe wanazingatia lile tulilokusudia lifanyike, chakula kisiende vinginevyo. Na kwa wazazi pia, wito mwingine, tujitahidi sana katika malezi, lakini na kuwahimiza watoto katika masomo yao yote mawili, ikiwa ni shule lakini na madrasa, lakini pia kuambia na kuwakumbusha wajibu wao ni nini katika masomo.
Naye mkuu wa skuli ya sekondari Mwandaa, ndugu Ame Al Suleiman, kwa niaba ya walimu katika skuli zilizopatiwa msaada huo, amesema msaada huo utasaidia kuleta mabadiliko kwani ni chachu ya wanafunzi kufanya vizuri.
Kweli sisi kama skuli tunashukuru kwanza kwa ujio wenu kwamba mje kutupa hii sadaka kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao wanatarajia kufanya mtihani ya taifa soon mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa 10 mpaka Novemba. Kwa hili tunashukuru sana kwa kweli. Nadhani imekuwa ni endelevu, mwaka jana mlikuja, mwaka juzi mlikuja. Kwa kweli mnakuwa mnatusaidia sana. Na niseme kwamba hii inatusaidia kwa sababu wazee wengi wa huku kidogo ni maskini, hata tunapata changamoto sana katika uendeshaji wa kambi. Watoto wanakuwa wanatupenya kwa sababu wengine wanakula kama alivyosema mwenyekiti, wengine itabidi wasile kutokana na uchangiaji. Lakini tunapopata msaada kama huu, sisi kama skuli tukishirikiana na mwenyekiti tunakuwa tunawalisha wanafunzi wote. Kwa kweli wanakuwa wanajisikia vizuri. Na msaada huu kwa kweli unaleta matokeo. Lengo kubwa ni kuleta matokeo mazuri. Kwa mwaka jana tulijitahidi tukapata angalau division 2 mbili. Sawa. Na tukapata kama wanafunzi 8 ambao wameendelea form 5. Huko nyuma tulikuwa bado hatujawahi kupata. Sasa nitoe wito tu kwamba kila mwaka muendelee kutushukuru, kutuletea hii misaada kwa sababu bado tunahitaji. Na sizungumze sana kwa sababu ya muda, lakini kuna jambo jingine kidogo niliseme kwa niaba ya mwenyekiti. Kaniambia nilizungumze, tuna msikiti wetu pale kidogo, nadhani mlipita mliona harakati, na sasa hivi watoto wetu wanakaa kambi. Sasa tunatia floor ya chini, lakini mambo mengine kidogo tumekwama. Sasa nahisi kama pana mchango wote waheshimiwa, basi mtupatie ili tuendeleze ule msikiti. Baada ya hayo, karibuni sana Mwanda Sekondari, na naahidi Hii sadaka ambayo tutapewa tutaitumia kama ilivyokusudiwa. Sawa? Tutaitumia kama ilivyokusudiwa, na soon kuanzia Jumatatu kesho nadhani tutaanza kuwalisha wanafunzi wote.
Kwa upande wao wanafunzi waliopatiwa msaada huo wameeleza watakavyonufaika, kwani msaada huo umeongeza hamasa kwa wanafunzi kufanya vizuri.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Nasibu Manga, na mkazi wa Mkokotoni, nasoma skuli ya pale kidato cha 4. Nipo hapa kambi kwa lengo la kufaulu na kuja na matokeo mazuri ili kuwaridhisha walimu wangu pamoja na wazazi wangu. Pia nashukuru sana ambao nyie leo mmetuletea msaada huu, kwani msaada huu una faida nyingi kwetu kwa sababu kwanza unatupa hamasa, unatushajihisha sisi kama wanafunzi tuone kuwa serikali inatujali na tutafanya vipi ili kuwaridhisha serikali. Pia sisi kama wanafunzi tuna kauli mbiu yetu ambayo tunasema zero basi, na kupitia huu msaada tumeona kuwa serikali inatujali na ili kuwaridhisha itabidi tuje na nini, matokeo mazuri. Na serikali tunawaahidi kuwa tutakuja na matokeo mazuri ambayo yatawafurahisha na kuwapa hamasa kwa miaka mingine pia kuja kutupa misaada hii kwa wanafunzi wengine. Kwa kusema hilo, nashukuru sana kwa misaada yenu, asante.
Naitwa Musa Amur Mbaruk, mimi ni mwanafunzi wa skuli ya Muwanda na nimefarijika sana kwa kuletewa zawadi hii na naahidi tutafanya vizuri mwaka huu. Na pia tumefarijika sana kwa sababu njaa, yani sisi wanafunzi hatuwezi kusoma na njaa. Na kuletwa kwa chakula hichi itapelekea sisi kufanya vizuri na tutashughulikia vizuri masomo yetu. Na pia tumefarijika sana na tunaomba ushirikiano na tutahakikisha matokeo yetu yatakuwa mazuri.
Madina Omar wa ASAM Online TV.